ACHOLILE KACHOLA.
Unanishangaa nini? Mauzauza gani haya? Ah.
Nimekumbuka. Hivi kakako yupo?
Yupo.
Kitambo sijaonana naye.
Yupo tu nyumbani, hana kazi yote ya kufanya.
Alafu tabia za kakako yule ni mkorofi mkorofi.
Mkorofi mkorofi?
Wewe muone mambo yake, matendo yake, yani tabia zake za kibabe babe tu.
Hapana.
Lakini tuachane nayo mdogo wangu. Mimi nakushauri kama dada yako, we soma, fata elimu yako. Mungu atakusaidia tu, kama ni wanaume utapata tu.
Sawa, nimekuelewa.
Maana mimi dada yako, maisha ya kijijini haya yani yamenishinda kabisa.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Wewe acha tu mdogo wangu. Ila ipo siku utakuja kujua na maanisha nini.
Sawa, hamna shida.
Wedizo. Kulikoni hapa?
Na wewe mbona unakimbia?
Ah. Achana maswala kukimbia. Wewe umefikaje hapa?
Nimekuja mwanangu. Maana hali imeshakuwa sio hali.
Hali si hali kivipi yani? Sikuelewi unajua ndugu yangu.
Maana wakati nipo site kuna mzigo ambao itakuwa nikaubebe. Ndani ya ule mzigo mwanangu kumbe kuna bunduki yani. Afu yani mji mzima yani sasa hivi mimi wananitafuta mimi.
Sasa ndugu yangu, nisikilize kwa makini sawa? Yaani ndi bora jela kuliko hapa.
Kwa nini?
Hichi kijiji ni cha wachaa.
Salamu waungwana.
Salamu muungwana.
Asanteni sana. Ndugu zangu, tumeitana hapa kwa dharura. Lengo na dhumuni kubwa ni kujadiliana ni nani ambaye atakuwa ni mlezi wa chama chetu. Sijui hilo ninyi mnasemaje katika hilo. Eti ndugu zangu,
Umeeleweka. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, wadogo wote walikuwa chini yetu walipitia katika hii nafasi, isipokuwa kijana mmoja tu, na mimi ninavyomuona ana vigezo na sababu ila kupita katika hii nafasi.
Kwa nini unasema hivyo?
Mdogo Kalikwembe, yeye hakupita kabisa katika hii nafasi, na ana vigezo vyote vya kukabidhiwa hiki kijiti.
Vizuri sana. Sasa sijui tumsikilize ambaye ndio kakake. Ndugu yangu, sijui wewe katika hilo wewe unalizungumziaje?
Kwanza nawashukuru sana kwa kuona kwamba familia yetu na sisi ni watu na sisi tunastahili kuwa na heshima kama hiyo.
Sasa kama nyinyi wakubwa mmesema, mimi nitakuwa nani nipinge?
Safi sana. Safi sana.
Au?
Nzuri sana. Jamani, nashukuruni sana. Sasa tupange ni lini?
Subiri kwanza. Kabla ya kupanga tumuulize mkuu. Yeye anatoa maoni gani na anasemaje juu ya hili swala?
Basi sawa, nashukuru jamani. Nashukuru. Ngoja tumsikilize. Salamu mkuu.
Kwa mwanangu umenipiga, ili mimi nipate kugeuka, wewe upate kula hilo tunda. Sasa mwanangu pigo gani hizi mwanangu? Si tunda mwanangu hili.
Mimi sijakupiga. Ila sikiliza. Umeona hii njia hii?
Naiona.
Hii njia ukinyosha moja kwa moja utakutana na nyumba moja na maua kwa nje, sawa? Hiyo nyumba mimi nikukute hapo.
Sasa mbona kama unanitelekeza?
Sikutelekezi ndugu yangu, unajua wewe umekuja, sawa? Inabidi tufanye mpango
chakula. Hapo nimeshakuelewa.
Sawa.
Lakini sio utokawia.
Ah, mimi sikawii. Basi sawa, wewe fanya uende.
Ah, basi kumbe sawa. Mimi utanikuta.
Ah, sawa ndugu yangu, siwazi.
Hamna shida.
Yaani huyu Zuchu huyu ulota mponza kwenye hichi kijiji.
Salamu mkuu.
Asalamu.
Bila shaka sisi na wenzangu tumezungumza, tumejadiliana vizuri na tumefikia mwafaka kwamba mdogo wake na Kalikwembe ndo awe mlezi wa chama chetu. Sasa nimeona si vyema nikupe mrejesho kichukua kinaendelea kwenye.
Asante sana. Mmefanya vizuri.
Asante mkuu.
Kumpata kijana atakayerithi nafasi yetu. Siku ya kumsimika kijana huyu na mkamaliza kumsimika, kumbuka mnafanya kafara. Lakini wakumbushe kwamba huyo kijana lazima awe mwaminifu, asije kawa kama wengine walivyotugeuka. Umenisikia? Asante.
Tunakushukuru sana mkuu. Asante. Kikao kimekwisha salama. Hivyo basi cha kufanya ndugu yangu Kalikwembe, umlete mdogo wako kwa ajili ya kusimikwa rasmi.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Majukumu mema.
Asante. Kijana huyu yuko makini sana kwenye kazi yake.
Hivyo ni vitu vya msingi.
Sasa nakumbuka yule jamaa alisema ni hapa msituni, na msitu wenyewe ndio huu hapa. Nitapata wapi? Wapi? Ah, kwenye michikichi. Hata hivyo michikichi ni mingi, nitapajuaje hapa? Yaani lazima nitafute, maana hichi kijiji kimenichoka, kimenichosha. Yaani mpaka nachapia eti kimenichoka. Hapa.
Kaka, karibu juice.
Asante mdogo wake.
Najua hapo ulipo unajisemesha, na alafu isitoshe una njaa. Inawezekana juisi hii ikapoza njaa yako. Wewe chukua tu, hamna shida. Kunywa tu.
Ha! Biblia. Ah, jamani. Ee Mwenyezi Mungu, kweli wewe mtupi mja wako. Ona Biblia hii. Alafu na kasuti kangu kafikia mchungaji vile. Kwa hakika sasa kwenye hichi kijiji nitaondoka. Wasifanya wachawi. Hapa Mungu yupo. Jesus! Wajani wangu.
Ndio vitu vyangu mimi hivi. Asante, ni tamu sana.
Wewe endelea kunywa.
Inavutia yani. Unaweza kaongeza nyingine sijui.
Hivi unajua hiyo juisi ni ya nini?
Ya matunda kama unavyoiona hapa.
Ni ya matunda eh?
Ndio.
Angalia vizuri hiyo juisi.
ACHOLILE KACHOLWA, hey, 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 ACHOLILE KACHOLWA,